Mpenzi mtazamaji wa Rabi TV, ninakukaribisha kwenye ibada zetu za Fill the Gate Church Tanzania. Napatikana Kawe, Dar es Salaam. Jina langu naitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala. Ninakukaribisha kwenye ibada zetu za wiki hili. Jumanne nina ibada ya mtu mmoja mmoja saa 12 naonana na mtu mmoja mmoja hapo kanisani, na Jumatano na ibada ya kinabii. Mungu nifunulia na kunipa kuona mambo yanayoendelea juu ambayo. Karibu katika hii ibada ya kinabii ya Jumatano. Nitakutabiria, nitakueleza mambo yako na Mungu atahusika kwenye hiyo. Ukifika kwangu kaa, usiongee. Mungu nipe anayeendelea kwako. Na Ijumaa ya wiki hili tutakuwa na ibada ya maombi na maombezi. Ni ibada ya maombi na maombezi. Bwana ameniambia nitaweka mkono juu ya kila mmoja na mafuta juu ya paji lake. Kwa hiyo nitakuombea kwa mkono wangu nikiwa nimeweka na mafuta juu ya paji la uso wako, na utamwona Mungu akitenda muujiza kwa ajili yako. Ameniambia katika hili utakuwa umepona. Vyote ambavyo vimepita kwako ambavyo hukuvielewa vitakuwa vimeondolewa kwa mkono wenye kibali na upako wa mafuta, vitakuwa vimeondoka. Jumapili hii nitakuwa na ibada ya maji ya kikombe kipya, yale maji ambayo yalimwagika katika mwili wa Yesu pale alipotundikwa juu ya msalaba kwenye ule mti. Biblia inasema walimchoma mkuki, maji na damu vikamwagika. Yale maji ndiyo Bwana atakayonipa na kuwapa watu, watakunywa maji ya kikombe kipya Jumapili hii. Na ameniambia yeyote mwenye uharibifu katika mwili wake, yule ambaye amepitishwa kwenye mazingira ambayo hakutegemea, lakini anapita kwenye hayo, wale ambao vitu vinapanda vinashuka, Bwana ameniambia kwa maji hayo watakuwa wamefunguka, na mimi nitakukabidhi maji ya kikombe kipya, utakunywa na Bwana atakuwa amekuponya. Karibu na Mungu akutetee na kupenda. Naitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala, napatikana Kawe, Dar es Salaam. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kukaribisha. Karibu. Amen.